Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu amefanya ziara ya kukagua ujenzi wa maabara na madarasa katika shule ya sekondari Unyahati sambamba na kukabidhi printer yenye thamani ya shilingi 510,000 na fedha taslimu shilingi 500,000 kama motisha kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao. Pamoja na mambo mengine, mbunge Mtaturu amewapongeza walimu kwa jitihada kubwa wanazozionyesha katika kuwapa elimu wanafunzi wa shule hiyo.
Mimi kwa kweli nitoe shukrani zangu kwa dhati. Tumekaa muda mrefu kwenye shule hii, na hasa mimi nimeanza kuijenga mpaka tumesiliba mikuta, hatujawahi kuona mtu kama anaitwa mbunge. Leo tunashukuru sana, hatujawahi mara tuambiwa mnahangaika na yebo yebo, yaani maneno ya ajabu ya ajabu. Lakini leo tunashukuru alhamdulillah, umefika, na kwa bahati ya pekee baada ya uchaguzi tu umefika mapema kabisa Unyahati Sekondari.
Nakushukuru sana sana, jitihada zako tunaziona tangu nimefika hapa. Alivyosema mwenyekiti wangu pale kijiji cha Mahambe ni kweli, mwenye nimefika hapa sijawahi kumuona mbunge mbele. Tulihangaika, kumbuka tulihangaika na mheshimiwa diwani, kuna madarasa matatu yaliyozuliwa na upepo haya hapa. Nilimpigia simu nikamtumia message, lakini sikupokea simu na message kujibiwa. Lakini tulihangaika na mheshimiwa diwani tukarudishia yale madarasa. Kwa kweli tulivyoanza kuingia kipindi chako kifupi kilichopita cha muda uliopita, tulianza kuona jitihada za juhudi zako. Maabara sisi wenyewe, mimi mwenyewe ni mwalimu wa physics na leo nilikuwa napanga physics pale, watoto walikuwa wanafanya physics. Yaani nilikuwa napata tabu sana kwa sababu unajua kufanya kwa vitendo ni rahisi kuliko kufanya nini theory. Ni rahisi mno kwa sababu mtoto anaona hiki ni kitu fulani na anakifanyia kazi kwa urahisi. Kwa hiyo kwa hatua tuliyofika sasa hivi, sisi binafsi kama walimu kwa niaba yao sasa niseme tunakushukuru sana na tumeona sasa jitihada ambazo zinakuja, umetuletea fedha za kutosha, unaona. Kwa hiyo tunaamini tunakoelekea mbeleni tutapata mafanikio mazuri sana.
Mheshimiwa Diwani, nianze kwa kumshukuru Mungu sana, mwingi wa rehema, kuweza kutujalia uzima na afya kukutana mchana wa leo hapa shuleni. Lakini pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kutenga muda kuweza kuitika yale niliyokuwa nimeeleza nitafika shuleni kwa ajili ya kuona maendeleo ya shule yetu. Niwashukuruni sana kwa mapokezi yenu. Lakini tatu, nichukue nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana. Tulikuwa na uchaguzi tumeimaliza tarehe 28, na kwa hakika Chama cha Mapinduzi kilipata ushindi mkubwa. Rais alipata kura za kutosha, akawa rais wa nchi yetu kwa asilimia 84.4. Hongereni sana. Lakini zaidi, mimi mwakilishi wenu kama nafasi ya jimbo nako mlinipa heshima ya kuwa mbunge tena kwa muda wa miaka 5, miezi 9 ile mliona haitoshi, mkaniongezea. Kwa hiyo mmenipa ushindi mkubwa wa zaidi ya asilimia 60. Kwa kweli nawashukuruni sana. Hii tabia ya kupinga kila ambacho unaambiwa tunakosea. Sasa kama leo tunasomewa changamoto, serikali imeleta milioni 196. Wazazi kushiriki tu, hata kusogeza maji au mawe ni changamoto. Hili ni tatizo. Tatizo kubwa. Kwa mimi nawatia shime kama kiongozi au mwakilishi wenu. Ndugu zanguni, kote nilikopita mimi nimepata uzoefu wa kutosha. Wazazi wanashiriki. Nimeona mimi hata juzi tu hapo watu wanafyeka eneo lao la kujenga shule yao. Wanafyeka. Hilo nalo nataka watu walipe. Lazima mshiriki kwenye miradi yenu ambayo inaenda kusaidia jamii yetu. Kwa kwenye hili naomba nirudie tena kuomba Mheshimiwa Diwani, wewe ndio mwenyekiti wa ODC, una viongozi wako wa vijiji, una vitongoji, lakini mwenyekiti wa kata, wewe ndio mwenye chama. Lazima hili jambo tulisimamie, tuhamasishe miradi ya maendeleo isimamiwe na wananchi. Tusipofanya hivyo, ndugu zangu, tutakuwa tunarudi nyuma. Kwa hiyo mimi niombe tena, lazima jamii irudi ione, imiliki miradi yao. Kuimiliki ni pamoja na kushiriki kuja kuona jambo lao linaendaje. Leo hii kuna mwananchi inawezekana yuko kule hajui hata thamani ya majengo yaliyoko hapa kwa sababu hajawahi kushiriki. Hatujasema watu walazimishe michango, tunasema watu washiriki wao kwa moyo wao, kwa sababu hili jambo ni lao. Kwa mimi niombe sana, juhudi za serikali zitaendelea.
Mimi kama mbunge nitaendelea kwenda kusema sana, Mheshimiwa Diwani, nitaendelea kupiga paza sauti, lakini wewe mwenzangu ni diwani pale halmashauri, tuko pamoja, tutaendelea kuisemea miradi ili ije kwenye shule yetu hii, shule ikamilike katika muda ambao unakuja. Tunaambiwa hapa mbele tuna changamoto ya nyumba ya walimu. Ningetegemea ili lichukuliwe na jamii sasa. Kama serikali imeleta zaidi almost milioni 200 kwa wakati mmoja, si tuamue tuanze kufyatua tu matofali ya kujenga nyumba ya mwalimu, tutashindwa. Tofali za kufyatua tu za udongo tuamue tu. Tupige tu za kuchoma. Tofali 5,000 tukaziweka pale, tukapandisha, tutakosa hela ya kupaua. Tutakosa hela ya simenti ya kujengea. Hatuwezi kukosa. Lakini kwa sababu tumegubikwa na aina mtazamo hasi kuhusiana na maendeleo, leo tunajikwamisha wenyewe, tunajipiga ngwara wenyewe. Hao wanaotuambia tusifanye leo hii wako Ulaya. Hii ndio ukweli. Kwani wako hapa? Wako Ulaya huko. Wamewachongesha, wamewagonganisha, yeye mtoto wake asomi hapa, yeye mwenyewe akai hapa, mmeona na ushahidi upo. Leo mmekaa hapa. Nakaa tu mmebebeshwa mavitu kwenye vichwa, hayawasaidii. Haimwathiri yeye, anayeathirika ni wewe ambaye unabaki hapa Unyahati. Naomba niwaambie hayo si hatuendi sana kwa hatua tuliopiga sasa. Rais wetu alivyo makini, mimi mbunge nipo, tutashirikiana na diwani kuhakikisha shule hii inatazamika, inaenda mbali sana. Kwa hiyo naomba niwatie moyo walimu, hatujawaacha. Ndio maana tumeendelea kurudi mara kwa mara. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zanguni, nimekuja hapa mimi sina maneno mengi, lakini nimesema nije niwapongeze. Lakini la pili, nimekuja hapa kuwatia moyo. Kuwatia moyo hatua hizi tunazoendelea nazo kwa maana ya sekta ya elimu, Mheshimiwa Rais ameiwekea mkazo. Mmeona hata juzi kwenye ile hotuba yake wakati anazindua bunge la 12 alieleza bayana kwamba namna ambavyo tumejipanga kwa miaka 5 ijayo tunaenda kuboresha elimu ya nchi yetu. Kwa mimi kama mwakilishi au mbunge nitaendelea kusimamia na kutembea kwenye maono yale ya Mheshimiwa Rais. Tutawabana viongozi wa serikali, tutawabana wizara ili yale ambayo rais anayatamani yaweze kufikiwa. Lazima sisi tumsaidie rais. Anaweza kuongea akamaliza, alafu hakuna mtu wa kuweza kutekeleza, ni bure. Itakuwa kama aliongea tu hewani. Lakini kwa sasa maadamu tupo, tutaenda kusema. Nimefurahi umeniambia hapa Mheshimiwa Diwani kwamba hatujawahi kuona mbunge anakuja kutembelea maendeleo ya shule. Wajibu mmojawapo wa shule ni yaani wa mbunge ni kuja kuona maendeleo ya yale anayoyasemea bungeni. Huu ndio wajibu. Nimewapongeza sana kuhusiana na mwenendo wenu. Mwalimu Method hapa mnafanya vizuri wewe na staff yako. Kwa hiyo mimi naomba niseme tu kwamba nitaendelea kuwaunga mkono. Lakini katika kuwaunga mkono niliahidi nitasaidia print. Niliwaahidi nitaleta nini? Print. Niliahidi pia kwamba katika kuhamasisha taaluma, niliahidi kwamba mbunge mwakilishi wa wananchi ni mhamasishaji wa maendeleo. Maendeleo na uhamasishaji ni pamoja na kutoa motisha. Kutoa motisha kwenye maeneo yake. Kwa hiyo nilikuwa nimewaambia kwamba zikipatikana division 1 10 nitatoa milioni 1 kwa walimu. Ndivyo nilivyosema. Alafu nikasema ikitokea na mwalimu na mtoto mwanafunzi naye atapata 100,000 kwa kila division 1. Ndivyo nilivyosema kama mtakumbuka vizuri. Kwa hiyo leo mwalimu kupitia mwenyekiti wa bodi nitakabidhi 500,000 hapa. Nazikabidhi ili mimi niwe nimejivua, maana kuwatafuta huko mimi si hainihusu. Sio mheshimiwa diwani. Nitakabidhi mbele yenu, nitazikabidhi kwa mwalimu, mwalimu atawatafuta sasa, njooni bwana, ile ahadi ya mbunge ameshatoa. Si ndio jamani? Huu ndio taratibu, ndio raha yake.